Daftari la kupiga kura. Naomba waliojiandikisha wanyooshe vidole. Wengine bado. Asante. Upande huu wengi sana. Kipande hiki kuna kidogo. Sasa uandikishaji umeanza tarehe 11, mwisho tarehe 20 ambayo ni kesho. Kwa wale ambao tunaishi kata hii ya Ndagoni na tunaishi kwenye kitongoji hiki, mwandikishaji yuko pale. Yule pale. Nyosha kidole, simama akuone. Mpigeni makofi. Ehe. Mwandikishaji yule pale, nenda kajiandikishe pale. Kama unaenda kijiji kingi, kama uko kwenye kitongoji kingine, basi tutatamani tukujue ambao hujaandikishwa, ili tumwambie yule utakapoenda basi uende ukajiandikishe. Sasa ndugu zangu, kuna kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura la serikali za mitaa, ndio hili ambalo zoezi lake mwisho kesho tarehe 20. Kwa hiyo tunatamani kila mmoja awe amejiandikisha. Utakapojiandikisha ndio utakapokuwa na uhalali wa kupiga nini? Kura. Usipojiandikisha wewe utakuwa unalalamika kwenye vijiwe kwamba oh, hatunafanyiwa hivi, sio nani, lakini utakuwa hujafanya nini? Hujapiga kura. Jiandikishe ili uwe na uhalali wa kumchagua kiongozi unaye mtaka, kiongozi ambaye atakuletea maendeleo, kiongozi ambaye atakuwa na wewe usiku na mchana. Kwa hiyo nenda kajiandikishe ili uwe na haki ya kupiga kura kwa wale ambao wamefikisha miaka 18. Lakini kuna daftari la mkazi. Niwaombe sana tukajiandikishe kwenye daftari la mkazi. Hii tunajiandikisha wote, na hili halina muda. Pale mgeni anapokuja katika kitongoji au kijiji, wewe umekuja hapa mgeni, umetoka sehemu nyingine, unatakiwa ukifika uende kwa balozi ukajiandikishe pale, au kwa mtendaji wa kijiji kwamba mimi nimefika, naitwa fulani, nitakuwepo mpaka muda fulani. Umemaliza kazi yako. Lengo tupate kujua tuna wageni wangapi, ili pia tupate kujua huduma tunazozitoa tutoe kwa ukubwa gani. Lakini vile vile kuna daftari la tatu, ile daftari la kudumu la kupiga kura, ambalo hilo nalo muda wake utafika, tutatangaziwa. Ikifika ule muda basi ujitokeze. Lakini kwa leo naomba sana wale wote ambao hawajajiandikisha wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura, kwenda kuchagua viongozi wetu wa vijiji na vitongoji, ambapo uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11. Na itakapofika muda huo, naomba tujitokeze kwenda kupiga kura, ni haki yako. Ndugu zangu, baada ya kuyasema hayo, naomba nizungumzie swala la meli. Kama ambavyo mnajua na kama ambavyo tunajua, meli zetu mbili zote zimeharibika. Imeharibika meli ya Songosongo muda kidogo, ambayo ile iko chini ya ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini ipo ni meli ya jeshi, ilikabidhiwa kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya. Lakini vile vile tuna meli ya Kilindoni ambayo ilikuwa inafanya kazi kipindi ambacho meli ya Songosongo ilikuwa imepaki. Meli ya Kilindoni nayo imeharibika. Na niwapeni pole sana wananchi wenzangu wa Mafia. Najua sasa hivi usafiri wa meli haupo kwa muda sasa hivi, kama tuna kama wiki hivi hatuna usafiri wa meli. Niwahakikishie kuanzia Jumatatu usafiri wa meli utaanza kupatikana. Tumeshafanya jitihada na mimi nilikuwa huko, Tumeshughulikia ile ya Songosongo itarudi kazini na ile ya Kilindoni itarudi kazini. Kwa hiyo baada ya hapo maisha yetu yataendelea kama kawaida. Kwa hiyo niwaombeni tuendelee kuisapoti serikali yetu. Serikali iko makini, hizi meli zitakuja zitaanza kazi, lakini vile vile kuna meli mpya ambayo nilishaisema, Mheshimiwa Rais ametoa fedha bilioni 9, inatengenezwa, ipo Kimbiji Dar es Salaam, mpaka mwakani itakuwa iko tayari na itakuwa inabeba watu 300, sio 200 tena. Makofi kwa Dr. Samia. Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuruni sana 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 kwa kunialika. Mkuu wa chuo hongera sana, wakufunzi wenzako na wapeni hongera. Mungu awabariki sana, Mungu ibariki Mafia, Mungu ibariki Tanzania, Mungu awabariki wahitimu hawa. Asanteni sana na niko tayari.